Mimi kwa sasa hivi niweze kusema tu kwamba ule mkakati wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa kuhakikisha kwamba ifikapo 24 25 tunaweza kujitosheleza kwa chakula, kwa maana ya chakula kile ambacho kinaweza kikatoka shambani, kwamba hatutaweza kununua kwa mtu mwingine yoyote. Lengo hilo litafikiwa. Mwaka huu kulikuwa na changamoto kidogo ya hali ya hewa, mvua zilichelewa. Mahindi haya yanayoonekana sasa hivi ni mbegu ya muda mrefu ambayo inaweza ikakaa shambani takriban miezi 4 mpaka 5, na zipo ekari 750. Ni kati ya zile ekari ambazo zimelimwa kimkakati katika kikosi hiki cha 847 Milundikwa, ambao zimelimwa ekari 1500. Kwa hiyo kwa ekari hizi 750 ni mbegu ya muda mrefu. Lakini pia vile vile ipo mbegu ya muda mfupi ambayo nayo ina ekari 750, na hizo zote zinaendelea vizuri na uhakika wa kutoa mavuno mazuri kabisa kwa mwaka huu upo. Kwa hiyo sina wasiwasi na mkakati. Mkakati ifikapo 24 25 tuna uhakika kwamba JKT itakuwa inajitosheleza kwa chakula. Yatabakia tu pesa tutakayoiomba serikalini ni kwa ajili ya vitu ambavyo sisi hatuwezi kuvizalisha, lakini kwa vyakula ambavyo tunaweza tukavipata shambani hatutaweza ku. Kwa mfano mwaka huu tu kikosi hiki cha 847 Milundikwa tayari wametoa magunia yenye kilo 100 100 2500 kugawia vikosi vingine kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo magunia hayo mahindi hayo yamegawiwa vikosi vya ambavyo vya mjini ambavyo hawezi kulima. Kikosi cha 831 pale Mgulani hawana shamba, kwa hiyo hawawezi kulima pale, wao wanafanya shughuli zao zingine. Kwa hiyo kikosi hiki kimetoa chakula kupeleka kule, na ndio taratibu tunaofanya. Vipo vikosi vingine havina uwezo wa kulima mahindi, lakini wanakula ugali. Kwa hiyo lazima tuchukue mahindi tuwapelekee wale kule, na ziada inayobakia tunaingiza sokoni ili tuweze kupata hela ya kuingiza kwenye msimu mwingine wa kilimo. Kwa hiyo niwe na uhakika na Watanzania waamini kwamba jeshi hili ifikapo tarehe mwaka 2024 25 watakuwa na uwezo wa kujitosheleza kwa chakula kulingana na mkakati tuliojiwekea sisi wenyewe.